Zoruba ni matokeo ya vitu vingapi? Viwili, kimoja kinachoonekana na kingine kisichoonekana. Maana yake zoruba ni wakati upepo unaupiga maji na maji inaipiga chombo, alafu chombo ikapoteza mwelekeo, ikapoteza njia. Lakini kilicholeta maji kupiga chombo sio kwa sababu maji yalitaka kupiga chombo, lakini kuna upepo uliopiga maji, maji yakashindwa kustahimili upepo, maji nayo yakapiga chombo. Manake kuna watu ambao unapigana nao, lakini sio ndio wanaokupiga. Kuna vitu vinavyowapiga ili kwamba nao wakupige. Leo hii kwa ibada hii hatutanyamazisha watu peke yake, lakini pia tutanyamazisha vinavyowafanya wakupige. Nasema hatutanyamazisha maji peke yake, lakini pia upepo upigao maji utanyamazishwa. Ndio kwa maana Yesu aliposimama kukemea zoruba, hakukemea maji, lakini alikemea upepo. Biblia inasema akasema na upepo unyamaze, ili kwamba maji yakose nguvu. Na wanaosoma, ukiisoma kwa Kigiriki, Yesu hakunyamazisha upepo. Biblia inasema alinyang'anya upepo uhai. Sijui kama kuna mtu atanisikia. Tutanyang'anya uhai ulio ndani ya yale yanayokupiganisha usiyoyaona. Tutanyang'anya jioni ya leo uhai, alafu vitakosa pumzi, na vikikosa pumzi vitanyamaza. Inua mkono yako, sema watabadili mawazo. Nataka mtu aseme watabadili mawazo. Maana yake hatuna shida na maji, kwa sababu maji yalikubali tusafiri, lakini upepo ulipoinuka, sisi hatukuona upepo, lakini tuliona tu maji na tukajiuliza tuna vita gani na maji? Hakuna vita vya kimwili isipokuwa kuna roho anayevileta. Leo hatunyamazishi miili peke yake, tutanyamazisha pia roho ziletazo vita kimwili. Unajiuliza kwa nini shangazi anapigana na mimi? Shangazi ni maji. Kuna nguvu zinazosukuma shangazi ili kwamba shangazi akupige. Kwa nini mjomba hanipendi? Mjomba ni maji. Kuna upepo uliomuingia mjomba ndio unaosukuma mjomba agongane na chombo. Leo tutanyang'anya uhai ndani ya kila pumzi iliyojificha kwa hewa, ili kwamba roho za maji zitulie. Kama naongea na mtu, sema watabadili mawazo. Mtoto wa Mungu, utaelewa kitu hapa ya kwamba zoruba ilipokuja, Petro akitembea juu ya maji, Biblia inasema Petro never saw Peter. He never saw the waves. He saw the wind. Manake hakuona zoruba, aliona upepo. Na alipoona upepo kama mvuvi, akaelewa ya kwamba mambo yanaharibika. Ndio kwa maana akaita Yesu. Kwa nini? Kwa sababu alijua upepo ukipita na wewe uko juu ya maji, maana yake maji yatachemka, na maji yakichemka mambo yanaharibika. Wengi wetu tunapigana saa hizi kwa sababu hatukuona upepo ulipoamka. Tulikuja tu kuona maji, lakini hatukuona upepo ulipoamka. Sasa wale walio na uweza wa kuona upepo wataunyamazisha leo, ili kwamba maji yasiwahi kuchemka tena. Mbona niko kwa zoruba? Zoruba sio maji. Zoruba ni kile kinachopatia maji ringo, kinachopatia maji kujisifu, kinachofanya maji yasitulie. Kwa sababu ulipoanza safari, huwezi kusafiri pakiwa na zoruba. Ulipoanza safari, maji yalikuwa yamekubaliana na wewe. Ulipofika mahali kitu fulani ikagundua ya kwamba kwa nini maji hayawezi kukupiga, ikaanza kuichemsha maji na maji ikakosa utulivu. Sasa leo uhai tunaoubeba kunyang'anya adui zako sio wao, lakini ni roho zilizowatuma wasitulie mpaka wakupiganishe wewe. Unajua kuna aina mbili za wivu.
Kuna wivu ambayo inakuja bila kujua. Mtu tu anakuchukia, lakini ukimuuliza kwa nini unanichukia, haujui. Halo, hana sababu ya kwa nini anakuchukia. Lakini kuna wivu ya pili ambayo ni viapo watu walivyovifanya, ya kwamba as long as wewe utakuwepo, mimi sitawahi kutulia mpaka nikunyamazishe. Njia mbili ya kupigana na wao ni tofauti. Sikiza nikwambie, usiwe unaomba maombi yenye sio yako. Yesu msalabani anasema, Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Kwa nini Yesu anaomba hayo maombi? Yeye alikuwa anajua ya kwamba njia moja ya kuokoa dunia ni kwa kufa. Halo? Na ndio kwa maana anajizungusha watu kama Petro, lakini pia hapa anaweka Yuda. Mimi sina mpango ya kufia dunia. Mimi si Yesu, nitaomba maombi hiyo kwa nini? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Mimi sina haja ya Yuda kwa maisha yangu kwa sababu sitaki kufa kabla ya 50. Yesu alikuwa anajua nikifa haraka na komboa dunia haraka. Yuda kwa hapa unisaliti nife. Yeye ukombozi wake ulikuwa kwa kufa. Mimi ukombozi wangu uko kwa kuishi. Sasa sihitaji Yuda, nahitaji Petro, mtu ambaye ukitaka kunisaliti anakata sikio na sirudishi, naendelea. Angalia jirani yako mwambie, omba maombi yako. Achana na maombi ya watu wengine. Halo. Unaniuliza pastor, ina madhara gani? Kuna mtu alijaribu kukopi maombi ya Yesu, akawa mtume wa kwanza kufa. Mawe hii yanaletwa hivi, Stefano eti, e Baba, wasamee maana hawajui. Wakasema tunajua. Mawe. Angalia mwenzako mwambie, badilisha maombi. Huyu mwenye uko anasema hajui, anajua. Ameapa, amesema hawezi kukuacha uishi. Kwa hivyo siwezi kusema hajui analolifanya. Nitasema Baba, pambana na huyu kwa maana anajua alifanyalo. Maana yake Baba, huyu anajua, pambana na natabiri juu ya mtu hapa, tutabadili maombi ili kwamba tubadili mawazo yao. Halo, nani anataka kufa na miaka 33 hapa? Oh, ombea adui yako aishi siku nyingi. Kwani adui yangu tu anafaa kushuhudia? Hata marafiki wanaweza shuhudia wakiyaona. Nasema hata marafiki wanaweza shuhudia wakiyaona. Kuna ombi tutaomba hapa leo aliyoiomba Daudi kwa kitabu cha Zaburi 35. Anasema, Baba, pigana na wanaopigana nami, shindana na wanaoshindana nami. Alo, hata msomaji atusomee ni kwamba uelewe kenye niko ninasema. Daudi anaomba, wewe hata kuomba maombi yenye sio yako. Oh, hawajui. Anti anajua. Hata alipoenda kwa mganga alijua. Kwani walikwambia alijikuta tu kwa mganga akasema sielewi nimekuja kufanya nini hapa? Anajua. Na leo na mimi tutawajulisha. Soma, soma, soma.
Tasoma Zaburi 35 mstari wa kwanza inasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami,
Bwana, teta na wanaoteta nami.
upigana nao wanaopigana nami.
Pigana na wanaopigana nami.
Mstari wa pili, uishike ngao na kigao,
Uishike gao na kigao.
usimame unisaidie.
Simama unisaidie.
Mstari wa tatu, uutoe na mkuki uwapinge,
Aha. Manake usiende na wahurumia Baba, na utoe na mkuki na usiwapige kama fimbo. Dunga dunga. Sijui kama ninaongea na mtu hapa. Kuna watu watatungwa dungwa, na sio wewe unawadunga, ni kwa sababu inabidi maombi yawabadilishe. Endelea.
uwapinge wanaonifuatia.
Manake piga sana Baba,
Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako.
Manake inabidi nafsi yangu ijue mimi Mungu ndiye wokovu wangu. Endelea.
Mstari wa 4.
Ninapendaga pale wa 4 na 5.
Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoifuatia nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe.
Kwani unafikiria iko nasema Baba uwaweke waishi ili nitakapobarikiwa wajionee kwa macho? Kwani adui tu ndio wanakuwa na macho ya kuona? Naomba aliye rafiki aishi. Nasema aliye rafiki aishi ili kwamba ashuhudie ya kwamba tuliyoyafanya mlimani kuna Mungu anaweza kuyajibu, tuliyoyapitia kuna Mungu anaweza kuyajibu. Natangaza juu ya mtu hapa, acha rafiki waishi. Hii mchezo ya kuandika andika kwa Facebook sijue wapi, wakati mtu amefariki eti tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Acha mchezo. Mungu amempenda zaidi ya wapi? Kwani ametuchukia sisi wenye tuko hai? Wewe tulimpenda lakini ameenda. Amempenda zaidi wapi? Sikiza nikwambie, leo hii wakwenda wataenda, wakupumuzika watapumuzika. Sio wewe unawapumuzisha. Nasema sio wewe unawapumuzisha, ni viapo vyao vinawapumuzisha, ni agano zao zinawapumuzisha, ni madhabahu yao yalipigana na madhabahu yasiyopigwa yakawapumuzisha. Natabiri juu ya mtu hapa, nasema jioni ya leo watabadili mawazo. Daudi hajamaliza, sio kuwadunga peke yake. 5, napenda 5 sana.
Mstari wa 5 inasema, wawe kama makapi mbele ya upepo,
Wewe unajua makapi wewe? Majani yaliyotolewa juu ya mpunga mbele ya nini? Ya upepo. Kuna wenyewe watapeperushwa, wanakuwa wanajiuliza tulipeperushwa nini? Hapana, kuna kibaba cha kitambi kilitolewa huko Nairobi hiyo wiki, kikakuja kikapuliza upepo fulani, kikawapeperusha. Ndio watakuwa wanajiuliza nini nafanya hatutulie? Madhabahu yalipingana na madhabahu, na Mungu aishie atajibu kwa moto. Nilipotoka Nairobi niliwaambia ndege hii ikiland pale Dar es Salaam, fungeni mikeka mtakimbia, kwa sababu nimewapea nafasi. Angusheni ndege ama niwaangushe nyinyi. Sasa nikaland. Kwani wanakudanganya eti shetani alikuwa amelala? Shetani hakuwa amelala. Alikuwa anajaribu kufanya kile kinachofanya. Lakini sikiza nikuibie siri na unisikie vizuri. Hatumuoni Mungu peke yake, huwa tunamuona pia shetani. Kwa hivyo tunajua ukweli wao. Tunajua ya kwamba hakuna aliye na uweza wa kupingana na kile Mungu atakifanya hapa. Na kutabiria na unisikie, watapeperushwa kama makapi. Nasema watapeperushwa kama makapi. Unaona kutana tu Mkristo, mimi natosheka, mateso yangu ni yangu mimi na Yesu. Nani alikudanganya ya kwamba inabidi upitie tu mateso ili kwamba Mungu atukuzwe? Mungu Baba gani wewe anapenda mateso ya watoto wake? Kupigwa kwa adui yako kutarejesha utukufu kwa Mungu. Kunyamazisha adui zako kutarejesha utukufu kwa Mungu. Kubadilisha mawazo yao hakutokani kwa sababu umenyenyekea, lakini kwa sababu umewaonyesha ya kwamba ni power against power. Nasema ni power. Wapeperushwe kama makapi yanayopigwa na upepo, lakini haishii hapo.
malaika wa Bwana akiwaangusha chini.
Jamani, wameshapeperushwa kama makapi, lakini malaika wa Bwana bado anawagonga. Tunaitaga sio teke. Wewe ndio unafanya, inaitwa judo. Judo. Hii. Aha. Ehe, usijaribu baba. Usijaribu. Usijaribu. Kuna utofauti kuwa na mwili imejenga na mwili nono. Hii yangu ni mafuta, hiyo yako ni usijaribu baba, eh? Manake sio wewe, malaika wa Bwana. Na kwa kukujulisha huyo malaika wa Bwana anayepigana na adui zako, Biblia inaniambia ya kwamba kuna siku alishuka kwa kambi moja ya Wasiria, Kwa usiku moja akaua watu 185,000.
Yes. Glory to God.
Malaika
Moja tu.
Ndio kwa maana Yesu akauliza wanafunzi wake ya kwamba je, mnafikiri ningeliomba Baba atume lijoni hapa, si angelitumia malaika hapa wanipiganie? Lakini huu sio muda wa vita. Alikuwa anataka kuambia nini? Kila mmoja wenu ana lijoni ya malaika ambao wanakaa wakingoja waambie pigana. Ni kama German Shepherd inakaa tu hivi ikingojea tu, inajiuliza na boss anangoja nini? Angeniambia tu ni attack. Leo hii hatunyamazi. Tutasema mbingu zisinyamaze, waachiliwe washuke, wapambane na wenye wanafaa kupambana nao, ili kwamba maisha ya kukaa kama tunaishi na hatuishi yafike mwisho. Maisha ya kufanya kazi wengine wafanyikiwe yafike mwisho. Maisha ya kusoma na hakuna malipo yafike mwisho. Natabiri juu ya mtu hapa, kama unaisikia sauti yangu, patakuwa na milipuko ya mapambano katika ulimwengu wa kiroho ambayo itafanya adui zako wabadili mawazo. Mtu aseme watabadili mawazo. Mtu aseme watabadili mawazo. Unajua unakuwa umekupiga piga kila wakati kwa sababu hujawahi kuonyesha hiyo ingine side ya nguvu zako. Halo. Ndugu yangu mdogo akapigwa na watu fulani, alafu akaniita. Nilipokuja nikauliza, nani amepiga nani hapa? Nikasikia wanasema, mzee, ngoja tukuelezee. Nikasema, na kabla sijakasirika, sina hata nguvu. Nikasema kabla sijakasirika nataka nijue mjinga gani amepiga nani hapa. Nikasikia sema baba ni yeye ametuchokoza. Nikasema sitaki ripoti yoyote hiyo. Kama wewe piga huyu mwenzako kofi 5 na wewe piga huyu kofi 5. Wanaangaliana, nikigeuka hivi ananiangalia mafuta tu. Nikigeuka hivi ananiangalia. Ana piga. Wewe hiyo kofi haijakuwa nzuri, piga zaidi. Wakapigana makofi, kisha nikamwambia siku nyingine mkimguza mtaona. Tukaenda mtaani. Hata huyu ndugu yangu mdogo anaweza nipiga huyu. Lakini nimeonyesha ubabe wangu. Sasa wengi wetu tu wapole. Shetani usiniguze na mimi sikuguzi. Hata tukisema kemea shetani, shetani hata wengine wakukemee, mimi sina vita na wewe, sitaki urudie kwa... Leo hii tutapambana nao. Nasema tutapambana nao, na ikifika muda watabadili. Tumalizie hapo tuelewe inasema nini.
Mstari wa 6 inasema, njia yao na iwe giza na utelezi,
Aha. Njia yao na iwe giza na telezi.
malaika wa Bwana akiwafuatia.
Sijui kama unanielewa. Kuja kaka. Simama hapa kaka. Funga macho. Sio ndio giza? Hakuna telezi. Lakini huyu kaka hata kama mnamuona hivyo Eliabu. Kwa hiyo macho amefunga pale. Kaka, hata nikileta katoto kadogo hapa katakucharaza. Utaenda unatupatupa hii mikono kwa mafikara. Jaribu. Acha ujinga. Njia yao iwe giza. Nasema usiku wa leo njia yao iwe giza. Nasema usiku wa leo njia yao iwe giza. Aya pasana malabaenda laba. Nasema usiku wa leo njia yao iwe giza. Na zaidi ya kuwa njia yao imekuwa giza, pia iwe telezi. Na malaika wa Bwana awafukuze. Nani ataomba tena? Baba, wasamehe maana hawajui. Utakufa.
Kama Stefano. Stefano, omba maombi yako, achana na hiyo. Haleluya. Ndio Biblia inasema ya kwamba na palikuwa na zoruba katika maji na mashua, meli ikawa imepigwa mpaka ikataka kuvunjika. Nataka uelewe kitu. Zoruba yote haijamaanisha mtu amefanya dhambi. Tuko pamoja? Hupitii zoruba kwa maisha kwa sababu umefanya dhambi. Kuna zoruba zingine ni matokeo ya pambano inayozuia ukuu ulio mbele yako.
Amen. Amen.
Kila ujikutapo kwa zoruba, acha kutafuta, oh, nimefanya dhambi wapi? Hapana, kuna zoruba zingine hapana dhambi, lakini shetani amenusia ya kwamba ukivuka hapo pana ukuu mbele. Sasa ukikuta zoruba, anza kujua ya kwamba ikiwa sina dhambi, maana yake Mungu ameniamini na mambo makubwa mbele yangu. Ninataka kuyafikia, sitavunja moyo na sitavunjika moyo, nitaendelea. Kwa sababu sio wote waliojikuta kwa zoruba, maana yake walikuwa wamemkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako, huo unatembea na nani? Nisaidie, uliza jirani yako vizuri, huo unatembea na nani? Kwa sababu unaweza kuta zoruba, kumbe sio wewe ndio umeleta zoruba, ni yule mliye naye ndiye sababu ya zoruba. Leo usiku wa leo, kila yeyote ambaye ndiye Jona wa maisha yako ambaye amekosa zoruba hiyo, itabidi atupe kwa maji. Nasema itabidi, na leo hatutamwacha ajitupe, tutamtupa. Haleluya. Akituambia jamani mniache, tutakutupa, ili kwamba Mungu akikuokoa hiyo ni yako, lakini sisi hatuendelei na wewe. Haleluya. Na kuna wengine tutawasimamia tu hivi, yeye mwenyewe. Naongea na mtu hapa, ngoja tuombe, utayaona. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa kwa zoruba, kwa sababu kwa meli zoruba ikiwa unaangalia ulio nao. Ukimwona yule ambaye analala na hajielewi, anza kujua yeye ndiye sababu ya zoruba. Kwa sababu watu wawili wamewahi kulala kwa zoruba. Mmoja anaitwa Jona, mwingine anaitwa Yesu. Ijapokuwa Yesu, Biblia inasema kwa kitabu cha Zaburi 121 ya kwamba yeye alindaye Israeli halali wala hasinzii. Sasa anafanya nini? Huyu anajielewa nini anaendelea ndani. Lakini mwingine amejifunika saki za unga huko, amelala huko kwa magunia za unga na zoruba iko. Unajua Wakristo wale wako kanisani wengi ambao anaweza hata kusinzia kanisani wakati tuko na ujenzi, wakati tuko na utoaji, yeye hata tukiwa kwa zoruba, hata tukiwa na shida, ana uwezo wa kusinzia. Mzigo ana. Jamani, tunataka tulipe 1 2 3, yeye amelala. Zoruba iko, lakini angalia jirani yako, mwambie sio wewe, lakini unajijua. So wakati walipokuwa kwa zoruba, Biblia yangu inaniambia ilipokuwa zoruba kubwa zaidi, Paulo akaamka akawaambia msijisumbue. Ijapokuwa pia Yona alikuwa amewaambia msijisumbue, ili kwamba tatizo lenu liishe, mnitupe kwa maji. Lakini Paulo yeye akawaambia msijisumbue. Usiku malaika wa Bwana alikuja kwangu na akaniambia ya kwamba juu yangu kuwa hapa hakuna hata mmoja wenu Atakayeangamia. Baada ya hii ibada, watu wote watakaokuja kwa maisha yako wawe watu wa kukuongeza, watu ambao juu yao hautaangamia, wawe watu wa kukujenga, ukiwa na wao huwezi kuangamia. Kila yeyote ambaye hawezi furahia ukiinuka usiku wa leo, Bwana awangoe kwa jina la Yesu. Nasema Bwana awangoe kwa jina la Yesu. Kuna watu dangerous ambao hawawezi furahia kila kuinuka kwako kuna shida. Unawajua wale? Haezi hata furahi, hata ukija kutoa tu pale mbele. Anasema sasa kujionyesha. Anataka apendwe. Jamani, sio kuja tukupende. Ni watu ambao hawawezi taka chochote kitakachokufanya uwe sawa. Hata Yesu alikuwa nao. Wakiita Yesu huyu ni mkuu wa Beelzebub. Sikiza nikwambie, kunyamaza wakati wanachafua jina yangu haimaanishi uko sawa, inamaanisha haujielewi. Wanaojielewa wanapiganiaga jina ya yule ambaye wanampenda. Oh, huyo askofu no, hata hujua hata jina yangu. Huyo askofu wa tumbo kubwa, huyo mwenye wanaletaka kutoka huko Kenya, huyo askofu naona sikiza tu akiongea, unasema ninyamaze au manake haujielewi. Kwa sababu kwa urafiki hakunaga neutral. Oh, mimi ni neutral, sitaki vita hapa ama hapa. Kama hauna sehemu, wewe ni mubaya kuliko adui. Halo? Kama hauna sehemu, eti walikuwa wakimwongea kuhusu baba, lakini mimi sikusema, wewe ndiye mbaya. Kwa sababu wazuri husema huyo mnayemuongelea hawezi kufanya hivyo, mumesema ninamjua na ninamsimamia. Hiyo ndiyo urafiki. Nasema hiyo ndiyo. Ukitaka kudefine urafiki kwa Kiebrania, kuja nikutumie kaka, kuja. Lakini arudi nitumie huyu ili kwamba nisikuwa namtumia kwa mabaya tu. Ukitaka kudefine urafiki kwa Kiebrania, sio mtu ambaye mnatembea naye. Urafiki kwa Kiebrania, angalia huko kaka. Leo sikufanyii mbaya. Urafiki kwa Kiebrania ni hii. Ni mtu ambaye umempa mgongo naye akakupa mgongo. Mtu ambaye uliamini naye akakuamini. Ya kwamba kila chochote utakachopigana nacho ni kile kimetokea mbele yako. Lakini kila kinachokuja nyuma yako yeye atapambana nacho. Sijui kama ninaongea na mtu hapa. Manake nikimwambia leo ni kuenda sehemu yangu, haoni mahali anaenda, lakini anaamini ya kwamba mimi ninayeenda siwezi kumweka kwa shimo. Naye akinipeleka mahali anapoenda, ninaamini ya kwamba hata kama sioni hawezi kuniweka. Uliza mwenzako, je, una marafiki kweli? Hawa wengine tunao ni wafanyabiashara, wamekuja kwako kwa sababu ya kile unacho. Utajua rafiki wakati mgongo wako umekingwa, wakati hawawezi kuruhusu mabaya kupata bila kujua, wakati wanaweza pigana vita vyako na wasije kukuelezea. Pigana tu vita. Oh, mimi nimefika mahali kuna mtu alikuwa anaongea mchungaji Shukuru, nikasimama nikamwambia na kuapia, ukiendelea nitakulaani. Anajiuliza, baba na wewe naongea mimi nitakulaani. Anajiuliza, baba mbona unaitwa Ackson? Namwambia ongea tena jina hiyo, manake mimi ni rafiki ya Shukuru. Lakini unafika kwa vikao wanaongea jina ya mwingine na wewe tu, hata Mungu ni shahidi sikusema. Wewe mbaya wewe, angalia jirani yako, acha ubaya wako wewe.
Peter anakuwaga hivyo. Unasema Mungu mwenyewe ndiye anajua. Nikisema mtasema nimesema kwa sababu ninamjua Mungu mwenyewe. Bwana akusamehe. Haleluya. Biblia inaniambia ya kwamba katika dhoruba hiyo Paulo akasimama akawaambia, sikiza. Na alikuwa amefungwa nyororo, lakini akawaambia kwa nyororo, juu yangu. Sijui kama ninaongea na mtu hapa. Juu yangu hamtazama, juu yangu hamtapotea. Manake kuna mtu anaweza kukaa ni kama haenei, lakini watu wanaishi juu yake. Sijui kama kuko mtu niko ninaongea naye hapa. Kuna mtu ambaye yuko kwa ibada hii, hali yake inakaa ya nyororo, lakini juu yake familia yake itapona, juu yake ukoo yake itapona, juu yake huduma itapona, juu yake. Angalia jirani yako mwambie, mimi juu yangu watapona. Habari la bushe la mandalaba. Nasema juu yako watapona. Nasema juu yako taifa lako litapona. Haleluya. Alafu Biblia inasema zoruba ilipoendelea hakuna mtu aliyefariki. Meli ikafika mahali. Na meli ilipofika pale, ndio Biblia inasema mahali wametusomea sasa, ndipo wakati tulipopona. Wamepona nini? Zoruba. Juu ya nani? Juu ya nani? Juu ya Paulo. Sasa nikuibie siri, kwa nini una vita visivyo vya kawaida? Kwa sababu pia uponyaji na ushindi wa watu unaoubeba sio wa kawaida. Usitamani kupigana vita vya kawaida ikiwa hatima yako sio ya kawaida. Unapigana vita vya watoto, unataka nini wewe? Mimi sitaki mambo yenye ninakuja kuambiwa na mtu, oh baba, tumekuwa mahali kwa kamkahawa, watu walikuwa wanakuongea vibaya. Mimi niliambia Mungu sitaki watu waniongee vibaya kwa mkahawa. Mimi natamani watu wanatembea na briefcase. Watu wanajielewa, wanaenda kwa hotel, 5 star hotel, wanakaa chini wanasema mkutano wetu leo tutaongea vibaya kuhusu Akson. Na mimi pale, Bwana Mungu umeniheshimisha jamani, unanipatia kibali ya watu ambao wanajielewa, wananiongea. Wewe unaongewa na watu hawajijui, hata uchawi mwingine ya vijijini ndio inakusumbua. Nakataa. Siwezi kupigana vita vya watoto mimi. Ninataka vita vinajielewa. Halo? Hata shetani mwenyewe akitaka kutuma pepo zinamwambia huyo huyo atatutoa meno. Angalia mkubwa, tuma huyo mzito. Kwa nini? Kwa sababu mahali ambapo kuna mchawi mkubwa, wachawi wadogo wadogo wachezeage hapo. Sasa mimi wachawi wadogo wadogo wakitaka kuja, wanakutanaga wale wakubwa, wanawaambia bado tungali tuna strategize, tungali tunapanga vile tutamuattack. Watangoja sana. Sijui kama naongea na mtu hapa. Wewe umetoka kanisa kwa sababu walikwambia dada mwingine hapo aliongea hivi kukuhusu. Hata wakiangalia dada mwenye aliongea kukuhusu, yeye mwenyewe hajielewi, na wewe mwenyewe umeenda na habari ya mtu asiyejielewa. Nani hajielewi? Wacha niulize swali. Kaka, ukiwa mtoni unaoga, umetoa nguo huko kwa mto, alafu wazimu akaja akachukua nguo zako akakimbia, na wewe ukatoka kwa maji ukakimbiza wazimu kwa mtaa, nani wazimu? Oh, mubaki na kanisa yenu, mimi nimeenda, nimekata. Wewe ndiye wazimu. Huyo aliyekusema si wazimu. Wakiangalia wazimu ni wewe. Hakuna raha kama wamenisema, niko tu. Wananiongea vibaya, niko tu. Wanasema huyu ameshaka kuwa ni kama wewe sema kinyi unataka. After all, kilichonileta hapa ndicho kinaweza kuningoa hapa. Ikiwa sio wewe ulinileta hapa, unatarajiaje ningoke kwa sababu yako? Wewe sema kenye unataka. Ni mimi ninajua ninachokitafuta, ni mimi ninajua ninachokihitaji. Wewe ongea kenye unataka, sitoki na wala sitatoka, na sina mpango ya ku.
Hawawezi enda. Wataniambia baba, acha ujinga. Hatutoki hapa. Hatukufuati kwa sababu ya mvi. Sio mvi zako zinatuleta hapa baba. Wewe achana na sisi. Tutusi tutakaa. Tufukuze tutarudi. Ambia security wako wanatuchungia kwa mlango tusiingie. Lakini kama sio hiyo, huyo Mungu unayembeba tutamfuata. Jesse Nyemela, ninaongea na Ruth hapa ambaye ataangalia Naomi amwambie acha ujinga, uendako nitakwenda, nchi yako itakuwa nchi yangu, taifa lako litakuwa taifa lako, na Mungu wako, na Mungu wako. Manake Naomi, achana na mimi, achana na mimi. Eti huyu anataka kujionyesha, anajionyesha ni yeye ana pesa. Wewe sio ujionyesha una umaskini. Kwa nini unabeba title yenye hautaki tukuite? Mimi wakiniita hata pale kwa hata hapo kwa airport, tunampokea Bishop Dr. Akson Nongo. Na mimi nasema Bishop. Wewe ni mwizi wa fungo la 10. Acha tuseme tunapokea leo mwizi. Wewe unabeba unafunga irizi kwa kiuno. Acha tuseme tunampokea mchawi wa vijijini. Sikubali. Watabadili mawazo watakapogundua ya kwamba hauendi mahali, hauvunjiki moyo, haubadilishi ulichokipanga. Wao watabadili mawazo watakapokuelezea mabaya ya wale wanaokuhudumia na ukawaambia ninayajua na siendi, watabadili mawazo. Nasema watabadili mawazo. Nasema watabadili mawazo. Kwani walikwambia dunia hii tulikuja kuishi na malaika? Nani anataka malaika nimjulishe mahali walipo? Piga magoti hapa tukutume express. Tumwambie Baba, chukua hizi, zimechoka kuishi na sisi. Haleluya. Haleluya. Angalia jirani yako mwambie mimi sibanduki. Ongea kenye utaongea. After all mdomo ni yako. Mimi sifati watu kwa sababu wanaongea. Ninajua ninakitaka ni nini na ninajua kwa nini nilikijia. Sikiza nikwambie. Acha kuwa nasikiza watu ni kama kiatu unavaa ni wao wanajua mahali imekufinya. Halo? Baba, na hekima zako ama babu na hekima zako, nijulishe hiki kiatu kinanifinya huku ama huku. Ni huku ama huku ama ni hapa nyuma. Sikuuliza nabii. Hello. Am I talking to somebody? Angalia mwenzako mwambie usipojua maumivu yangu usitake kunisumbua. If you don't know my story, don't fight my glory. Wewe hujui nimetoka wapi. Mimi na huyu Akson haujui tumetoka wapi. Haujui nilipokutana na yeye nilikuwa kwa dilema gani. Kwa sababu watu tumekutana kanisani na unaona ni kama na wewe unataka ushine, alafu fanya kile unataka. Lakini mimi kubanduka ndio sibanduki. Na ukichoka na mimi, wewe ndiye utabanduka. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Mtu aseme watabadili mawazo.
Walipotoka kwa meli, yule aliyefanya watu zaidi ya 267 wasife kwa meli, huyo ndiye akabeba mzigo wa vita, kwa sababu ni yeye ndiye chanzo cha ukombozi. Kuna vita unavipigana kila siku kwa sababu shetani anajua akikuangusha wewe, ameangusha ukoo wako. Sasa usiwahi kubali kuvunjika wala kukata tamaa, kwa sababu zaidi unasimama, zaidi wengi wanaishi. Mimi huwa sijikingi kiroho kwa sababu yangu. Tayari Mungu ameshanipatia neema fulani isiyo ya kawaida, lakini ninachunga vitu vyangu vya kiroho juu ya wale wanaoishi kwa neema yangu, ambao ninajua nikianguka wengi wataanguka. Bwana akupe neema. Acha kufikiria hii vita inakuja, shetani hanipendi. Hapana, ni ule uwepo ulio juu yako ndio unapiganishwa, kwa sababu wewe ukishindwa, wengi wanashindwa. Katika nchi ya Israeli hawakuwa wanapiga Israeli, walikuwa wanajua ya kwamba tukipiga muamuzi, muamuzi akianguka, Israeli wanaingia utumwa. Samsoni, acha kupeana ujinga ujinga kwa huyu dada. Hii siri sio ya nguvu zako, ni ya nguvu za Israeli kwa muda huu. Ukikatwa nywele ni utukufu wa Israeli unaondoka. Halo? Yaliyoona paja ni nini? Si ni macho? Kwani ulitaka macho yaone paja alafu wakate mguu? Yale yale yenye shetani atakutumia kutumia ujinga, yale yale atabeba. Halo? Sikiza nikwambie. Acha kuamini kila mtu kwa sababu anakaa mtu. Sio kila mwanamke manake unaweza kuamini. Mama ya Samsoni alijua siri ya Samsoni toka anazaliwa na ni mwanamke, lakini akaiweka. Samsoni akafikiri wanawake wote wanajua kuweka siri, akaambia mwingine mwanamke siri, haikumaliza siku. Uliza mwenzako, nani unatembea naye wewe? Oh, kwa sababu ni mwanamke. Sio kila skati manake ni mwanamke. Kuna wengine tu ni skati hivi. Unajua mwenye ataoa vibaya ama kuoleka vibaya, mwenye atanunua gari mbaya na mwenye atakufa. Hawasikiagi. Hawasikiagi. Kaka yangu huyu dada hatumuelewi. Mwache penzi, mapenzi. Sikiza nikwambie dada yangu, hata nabii akikwambia ya kwamba hii kitu haina mapenzi ya Mungu, na kuhakikishia acha. Lakini kwa sababu ya kutokukubali, amenionea wivu, mahabati. Sikiza nikwambie ndugu yangu, huwa wanatuambia eti mapenzi ni upofu. Kwa kweli mapenzi ni upofu, lakini ndoa ni muujiza ya kufungua macho. I can assure you, if love is blind, marriage is a miracle. It will open your eyes. You will not be blind again. You will see the truth. Ingia tu. Utaona huko mbele ndio unaanza kusikia na baba alikuwa ameniambia. Mimi niliwahi kuambia dada mwingine, Mungu amekataa hii uchumba. Akaniangalia kwa macho akaniambia, wivu. Karibu anitoe ndevu. Akaniambia wivu. Wivu. Nikamwambia pole mama. Akaniambia achana na mimi. Unajifanya watu wenyewe wanaonaga Mungu, naonaga Mungu, nasikia achana na mimi. Nikasema.
Nihurumie. Angalia jirani yako, mwambie sio wewe. Hey! Akaniambia achana na mimi. Una wivu gani wewe? Eti mtumishi wa Mungu. Nikasema nakufia huko. Muda ukapita kidogo, kweli na jamaa alikuwa na doo. Alikuwa na doo. Pesa. Alikuwa na pesa. Nafikiri dada anaangalia pesa yenye wanampea, anasema pastor wewe achana na mimi. Baada ya muda, asubuhi moja dada anapigiwa simu. Halo, huyu ni mtu fulani? Ndio. Tunakuita, tunataka uje. Wale wenye wamefika Bukavu, kuna mahali inaitwa Beach Mwanzi, ndio mahali meli za kutoka Goma hufikia. So wanamwambia tunataka uje hapa kwa Beach Mwanzi kwa sababu polisi wanakuhitaji. Akasema polisi? Akasema ndio, kwa sababu kuna jambazi tumeua hapa na kwa simu yake message zake zote ni kwako, call zake zote ni kwako. Sasa wewe ndiye suspect wa kwanza kuja. Akanipigia simu akaniambia baba. Nikasema wivu. Wivu ya usingizi yangu, ninalala asubuhi mapema, unaanza kunipigia wivu. Angalia jirani yako mwambie saa hizi tutumie wivu yako, tutakurudishia kesho. Saa hizi tukikupea shauri, watumishi nao. Okay. Kesho utatuita, tutakurudishia hiyo hiyo yako. Nikamwambia dada yangu wivu, akaniambia baba acha mchezo, hii ni serious. Nikamwambia wivu. Nikamwambia baba, unajua sasa shida yako, hata tukitaka kuelezea naambia wivu hiyo. Unaona mimi niko na amani, polisi hawanijui, hawana namba yangu, unaanza nipigia ili kwamba niende kwa kaburi yako ya wivu. Halo. Unawajua wale? Wao wanakutagia tu wakati wenyewe wanajua wameingia kwa magumu, muingie na wao. Uongo. Hatuingii. Wivu hiyo. Baadaye ndio nilikuja kupigia mkubwa mmoja wa polisi nikamwambia huyo dada ni innocent, hajui kitu, tafadhali. Unamjua kweli? Pastor, unaweza kumtetea kweli? Nikasema ndio, ni innocent, msamehe. Akaniambia no, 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 pastor, kuja utuhakikishie kwa sababu huyu ni jambazi sugu. Nikaenda nikamwambia baada ya hapa, kabla hujasema I do, pita uniulize. Ndio baba, mashavu yote. Pambano yako ni kwa sababu unachokibeba ni kikubwa. Haleluya. Na wanaokutarajia ni wengi. Biblia inasema walipotoka kwa maji, walipofika kando, wenyeji wakawapokea. Na walipowapokea, ndipo mahali somo yangu iko na namaliza saa hizi. Walipowapokea wakawawashia nini? Moto. Manake wakawapea walichokuwa wanakihitaji. Unajua kuna watu wengi dunia hii, sio kwamba huwa hawasaidiwi, lakini wanapewa vitu tofauti na vile wanavihitaji. Kutoka hii siku ya leo, yeyote atakaye kusaidia akupee kile ambacho unakihitaji kwa muda unachokihitaji, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu. Haleluya. Walipowapea moto, wakiwa wanaota moto, Biblia inasema ya kwamba Paulo akasimama akachukua kuni ili kwamba naye achangie.
Manake alikuwa na moyo wa kutaka kuchangia. Uliza mwenzako, je, una moyo wa kuchangia kweli? Kuna watu ambao hawana moyo wa kuchangia. Manake umfanyie kila kitu, umulishe kiroho, umulishe kimwili, na akichangia anachangia mabaya. Bwana akuumbie moyo wa kuchangia. Amena. Niwaulize, kwani bill za kanisa utatarajia tena wale wale wanaokulisha kiroho ndio tena wazishughulikie? Na huko pale wewe acha hiyo roho. Kuwa na roho ya kuchangia. Angalia jirani yako, kuwa na roho ya kuchangia. Ndio mnaona sasa nabii aishasimama hapa, anaona unabii wa mtu hapa, lakini pia anaona rent. Anajiuliza sasa, nitabiri unabii ama nifikirie juu ya rent? Bwana awape neema, muwe na moyo wa kuchangia. Mnachukua mzigo moja ili kwamba kiroho. Niliwaambia mtumishi wa Mungu ambaye hana shida za kimaisha hufanya makubwa sana. Kanisa, mimi ni mchungaji, niko nawaambia Bwana awape neema. Mizigo mingine midogo midogo msibebeshe baba zenu. Kwanza niwaibie siri. Bwana akupe neema. Usikuwa unakuja kuomba hawa watu pesa. Ninajua kuna mtu anasema hatukuiti tena. Siogope kwa sababu hata wewe haukuwa airport. Msikuwa mnaomba hawa watu pesa. Nitawaambia kwa nini. Mtumishi wa Mungu, mimi unachokihitaji kwangu ni ulimi wangu, kwa sababu maneno yangu ndiyo unayoyahitaji. Na ukiona mtumishi wa Mungu amekubali sadaka yako, jua una neema, kwa sababu watumishi wa Mungu wa ukweli ukataa sadaka zingine. Nimealikwa kwa nchi nyingi tofauti mahali nitahubiri, nikimaliza wakitaka kunipea bahasha nawaambia siitaki, kwa sababu Bwana amekataa. Ukiona yako imekubalika, shukuru Mungu. Kwa moyo wa kuchangia, Bwana akusaidie uelewe ya kwamba gari yenyewe unahitaji haiko kwa mfuko yangu, iko kwa ulimi wangu. Hello? Instrumentalist mko hapa? Wale wanacheza vyombo. Mnajua kwa nini instrumentalist wengi huwa hawatajiriki? Kwa sababu tunaishi kwa sadaka. Na sisi sio manabii. Sikiza sasa nikuibie siri. Ukija Mkristo kuniomba pesa, mimi sina pesa zangu. Nitaingia kwa mfuko, nitoe hiyo pesa yenyewe mwingine alitoa, nikupee. Ijapokuwa juu ya pesa ya huyo aliyetoa kuna jasho yake, na jasho ya mtu ina damu yake, na damu ya mtu ina uhai wake. Sijui kama niko naongea na mtu hapa. Sasa nikikupea magumu yake pia ninakupea. Njoo utabaki mtu wa mateso mateso, unakuwa unajiuliza laana zako zinatokaga wapi? Zinatokanga kwa hizo pesa zenye unaendaga chukua kanisani. Msiponiita nitajileta. Nimekuwa mwanamuziki toka 1994. An instrumentalist playing drum set, all the guitars and other instruments. Ninaongea kenye ninajua. Ukimwona mwanamuziki mwenye anaweza toa sadaka, jua ameokoka. Hawatoaji. Halo? Lakini pia ndio wa kwanza kusaulika kwa huduma. Sasa mimi Ackson naingia gari yangu ninaondoka, alafu nikienda nakutana huyo wa bass guitar anasema, anambia God bless you.
Sijui atalala aje, sijui anaishi aje. God bless you. Mchungaji, nina laana. Inabidi nijue maslahi ya wale ambao wanaitwa Walawi kwenye madhabahu. Na hiyo ni kazi ya kanisa kuamini Mungu ya kwamba Walawi wana haki ya kukumbukwa. Amen. Sasa jifunze kuchangia. Baba, mna neema nyinyi, mna mili ndogo ndogo. Hiyo ni neema. Mimi wa mwili kubwa tunateseka baba. Nikipita tu hivi, sadaka zetu hizo. Sadaka zetu hizo zimemfanya hivi. Na unasikia mtu anasema, huyu baba alipotoka huko kwao alikuwa mwili hivi, ona sasa leo sadaka zetu. Jamani, hii ni utukufu. Angalia jirani yako, mwambie uwe na moyo wa kuchangia. Ambia jirani yako uwe na moyo wa kuchangia. Kama unanisikia, patia Bwana Yesu makofi mazuri. Unaweza kumshangilia vizuri. Sikiza sasa nikimalizia. Unajua mimi na upako ya Paulo. Paulo nyuma alikuwa anasema finally, kumbe anataka andika waraka ingine. Finally. So msiogope. Finally zangu zitafika mwisho. Listen. Biblia inasema alipochukua kuni akachangia kwa moto, nyoka akatoka motoni. Kwa hivyo kwa moto palikuwa na nyoka, lakini ambaye alikuwa amezoea kifukutu. Alikuwa ameshazoea hiyo kifukutu na amejificha. Lakini kuni zilipoongezwa, joto ikawa nyingi, nyoka akashindwa kujicontrol. Akajiuliza, nani huyu anayenitoa kwa comfort zone? Nani huyu ananitoa mahali pangu pa utulivu? Alipoinua kichwa akaona ni Paulo, akamrukia kwa mkono. Nini ninaongea kuhusu mtu hapa? Kwa nini tuna hii kongamano? Kwa sababu kuni zimekuja kuongezwa. Maana yake kuna moto ambayo ameiwasha na akanileta na mimi nilete mchango wa kuni zangu. Nitakapowekelea leo kwa moto hiyo, kila nyoka aliyejificha paraba, nasema kila nyoka aliyejificha, nasema kila nyoka anayejificha kwa maisha ya hatima yako leo hii atatoka. Nasema atatoka. Nasema atatoka. Kwa nini alijificha? Kwa sababu walipokuwa wakiweka kuni, nyoka wengi wa Malita walikuwa na rangi ya kuni. Kwa hivyo naye alijipitisha ndani ya nini? Ndani ya kuni. Kuna watu wengi ambao umekaa na wao ukafikiri ni kuni, kumbe ni nyoka. Leo moto. Nasema leo moto utajulisha kuni ni nani na nyoka ni nani. Uliza jirani yako, mwambie uko tayari kweli? Moto itakapowaka hapa, nyoka mwenyewe, kwa sababu kwa mchango wa moto kuni unahitajika, lakini nyoka akiwekwa kwa moto hachangii moto, anaungua. Sasa kila kitakachoungua ni nyoka. Halo? Kwa hivyo sikiza, nyoka alipoguswa na moto akajua ya kwamba siwezi kujifanya kuni tena, nitatoa kichwa. Na alipotoa kichwa hakufuata kila mtu, na hakuenda kwa kichwa, hakuenda kwa mguu, akaenda wapi? Wapi? Mara moja kwa mkono, na akajifunga kwa mkono. Kwa nini kwa mkono? Ya kwanza, kwa sababu alijua ya kwamba siri ya nguvu ya Paulo Imekaa kwa mikono yake. Maana yake nikiuma mkono wake, siumi mkono, ninauma vitabu 13 vya Agano Jipya. Sijui kama kuna mtu atanisikia hapa. Maana yake shetani hakupigi kwa sababu anakuona wewe, lakini kuna vile vikubwa vilivyojificha ndani yako, ndivyo anavyotaka kupiga. Na tabiri juu ya mtu anayenisikia hapa, kila nyoka aliyeenda kwa sehemu ya nguvu zako, Bwana Mungu wa mbinguni amungoe kwa moto kwa ibada ya leo. Kama ni wewe unanisikia, sema acha nyoka angolewe. Alienda kwa mkono kwa sababu alijua ya kwamba mkono wa Paulo ni vitabu 13 vya Agano Jipya. Ya pili, nyoka alienda kwa mkono kwa sababu alijua ya kwamba Melita pana mgonjwa ambaye ndiye baba yake na Marcos. Marcos ndiye kiongozi wa Melita, baba yake ni mgonjwa, na itabidi Paulo amnyoshe nini? Mkono. Kwa hivyo nikiuma mkono, watu wa Melita watakufa. Alikuwa anajua ya kwamba mkono wake unabeba uponyaji wa Melita. Nikiuma huo mkono, ninawaua watu wote walio wagonjwa Melita. Na tabiri juu yako leo, mkono wako hautaumwa kwa sababu watu wako wanabidi wapone. Nasema kazi yako haitaumwa kwa sababu kupitia kazi yako inabidi wengi wapone. Asichokijua nyoka sasa ni nini? Nyoka alishindwa kujua ya kwamba mkono huu hauko mkono tu, lakini ni mkono ambao una ahadi. Ahadi ni gani? Biblia inasema kwa kitabu cha Marko 16:17 ya kwamba mutamshika nyoka kwa mkono. Nataka kuomba na mtu dakika mbili, alafu baba atabiri juu ya mtu hapa. Marko 16:18. Biblia inasema, msomaji soma ili kwamba usome, nilisoma andiko yangu mwenyewe. Biblia inasema nini?
Marko 16:18 inasema, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Watafanya nini?
Watashika nyoka.
Wewe unashika nyoka kwa miguu? Wewe unashika nyoka? Kwa hivyo nyoka ameenda kwa mkono bila kujua ya kwamba aliyesema maneno yale sio Paulo. Aliyesema maneno yale ni yeye ameandika Paulo kazi. Alikutana na Paulo Dameski na akamwambia, mimi ndiye boss, nimekuandika kazi. Lakini kazi yenye nimekuandika ndani nimeshapatia wale wote wafanyakazi wangu ruhusa ya kwamba nyoka na mikono yao hawawezi kuzuriwa. Manake nyoka akija kwa mkono tayari una mamlaka ya kumshika. Sijui ninaongea na mtu hapa. Kitakacho kuokoa wewe ni kwa sababu kuna ahadi iliyokuleta kwa ibada hii, ya kwamba ahadi hiyo inasema hautakufa kabla Bwana hajatimiza alichokuumbia wewe. Na tabiri juu ya mtu anayenisikia ya kwamba nyoka kwa mkono wako haitakuua. Sasa watu waliokuwa pale walipoona nyoka kwa mkono, na ni watu wa Melita, wanajua aina za nyoka zao, wakajua huyu ameisha. Kuna watu wengi wameamini umeshaisha. Nasema kuna watu wengi wameamini umeshamalizika. Wale ndio wataanza kubadili mawazo. Nasema wale ndio wataanza kubadili mawazo. Walipojua ameisha, Paulo hakuchukua huyo nyoka akamtupa kando, kwa sababu nyoka ametoka kwa moto. Maana yake kuna kitu anakimbia kutoka pale. Nikimpeleka mbali ninampatia kenye anatafuta, kwa sababu anataka anitoe karibu na moto ili animalize. Nitamrudisha wapi? Wale wote waliotaka kukutesa walitaka kukutoa karibu na Mungu. Njia moja ya kuwamaliza ni kuwarudisha kwa Mungu. Ndio kwa maana uko kwa ibada ya leo, manake tutawarudisha kwa moto. Makofi utayapiga leo, sio makofi ya hivi hivi. Leo ni siku ya unabii, utapiga makofi ya unabii.
Nasema yatakuwa makofi ya unabii. Nikisema makofi ya unabii, namaanisha yatakuwa na maana. Hakuna kitu tutafanya hapa bila maana. Akamrudisha kwa moto. Biblia inasema wakangoja avimbe, afure, alafu afe. Na Biblia inasema walipongoja sana. Angalia jirani yako mwambie watangoja sana. Sijui kama kuna mtu anamsikia. Angalia jirani yako mwambie watangoja sana. Wanaotarajia kukuona umeanguka watangoja. Wanaotarajia kuona umekufa tasa watangoja. Wanaotarajia ufe bila kazi watangoja. Wanaotarajia mwaka huu umalizike watangoja sana. Nasema watangoja sana. Nasema watangoja sana. Haleluya. Biblia inasema walipoona ya kwamba hajakuwa na madhara yoyote, wakabadili mawazo. Waliyemuita muovu wakamuita Mungu, wakasema huyu hakika ni Mungu. Baada ya leo, kama vile huyo mwanajeshi chini ya msalaba, watainua macho waseme hakika huyu ni mwana wa Mungu. Halo, halo, halo. Baba, napotaka tukuacha hii microphone. Mchungaji mmoja akaenda kaambia watu, akatangaza kwa kanisa yake. Na wakati huo nilikuwa nahitaji Mungu anipatie aina fulani ya watu, na sikuwa najua watatoka wapi. Huyo mchungaji akaenda kwa kanisa lake akatangaza, akasema, ninataka kuwapatia onyo. Kuna mchungaji fulani Mkongo anayeishi Kenya. Huyo mchungaji ni hatari sana. Kwanza nikimwangalia kiroho, huyo anafaa kuwa ni mchawi. Kwa hivyo mumuepuke kabisa. Baada ya kutangaza, Wakristo wake fulani kumbe wakapata moyo ya curiosity, wakataka waende waone vile mchawi huwa anakaa. Wakaja 10. Siku hiyo nikahubiri kama mchawi, na uchawi ukawashika wote 10. Baada ya ibada wakakuja wakaniambia, baba, tulikuwa tunataka kuambia moyo wetu umeguzwa na neno, tunataka tusimame na huduma. Si wajui hiyo Sunday, Monday wakaenda ambia marafiki zao, tulikutana na huyo mchawi, kujeni muone. Na kuambia Exodus, unajua Exodus, kitabu cha Kutoka kikafunguka huko, wote wakaanza kuja. Nikasema, Mungu saidia mchungaji wako atangaze tena, asisitize tena. Kila yeyote atakayefanya kikao kinyume chako kizae matunda mema kwako. Nasema kizae matunda mema kwako. Na watakapogundua ya kwamba hawawezi fanyikiwa kukupiga, wabadili mawazo. Akaja kwangu akaniambia yeye mwenyewe, nilifanya mistake, nilikuita mchawi. Sasa Bwana ameninyang'anya Wakristo karibu wote, amewaleta kwako. Ikabidi nisimame kwa madhabahu niambie watu, kama umetoka kanisa fulani, sitaki nikuone hapa. Lakini mpaka leo wako tu. Hello, am I talking to somebody here? Kuna watu ambao tunataka kubadilisha mawazo yao. Wameamini ya kwamba wewe unafaa kuwa vile ulivyo na huwezi kuendelea. Inabidi Bwana afanye jambo itakayobadilisha mawazo. Inabidi Bwana afanye chochote kile ambacho kinahitajika kufanyika ili kwamba mawazo yabadilike.
Uko tayari kuomba ombi moja na mimi alafu baba aendelee? Simama kwa miguu yako. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. Sikia. Haya ndio maombi tutaomba. Ni maombi ya kiunabii. Inua mikono yako, sema, Ee Bwana Yesu, hii mikono yangu leo katika ulimwengu ya unabii nitakapoyapiga ije kwako kama sadaka ya sifa,
Ije kwako kama sadaka ya sifa,
lakini kwa maadui zangu iende kwao kama risasi.
lakini kwa maadui zangu iende kwao kama risasi.
Unapoinua hiyo mikono, ninatabiri kabla hujaanza kuipiga ya kwamba makofi yale yawe sadaka ya sifa kwa Bwana, lakini kwa kampi ya adui zako, yeyote ambaye ameapa kuketia hatima yako na kukataa kuiachilia iendelee, utakapopiga makofi yale yasambaratishe mipango yao na kubadili mawazo yao kwa kubomoa kambi zao na kwa kukupa mwanzo mpya. Sema, Ee Bwana Yesu, nainua mikono
Ee Bwana Yesu,